Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Hamahama ya wanasiasa kutoka chama kimoja kwenda hamahama ya wanasiasa kutoka chama kimoja kwenda kingine ni swala ambalo Watanzania wamelizoea hivi sasa, kufuatia wanachama wengi wa vyama vya upinzani kuhamia Chama cha Mapinduzi CCM, wakiwemo hata wabunge, madiwani na viongozi mbalimbali. Lakini hata hivyo, katika miezi ya hivi karibuni chama cha ACT Wazalendo nacho kimekuwa kikinufaika na mtaji wa hamahama hiyo. Wanachama wengi wa chama cha wananchi CUF wamekuwa wakihamia chama cha ACT Wazalendo. Ninayo taarifa nyingine kutokea humo ACT Wazalendo na CUF. Tunaelezwa kwamba naibu katibu mtendaji wa jumuiya ya vijana CUF Taifa JUVICUF, Mheshimiwa Mbaraka, anaitwa Mbaraka huyu, Mbaraka Ismaili Chilumba, ambaye uteuzi wake umefanyika hivi karibuni na Profesa Ibrahim Haruna Lipumba, ametangaza kujiengua CUF na kujiunga na chama cha ACT Wazalendo. Akizungumza baada ya kukabidhiwa kadi na Mheshimiwa Shaweji Mketo aliyewahi kuwa kiongozi mwandamizi wa CUF ambaye naye alijiunga na ACT Wazalendo sambamba na Mheshimiwa Maalim Seif Sharif Hamad. Chilumba amesema amejiengua na CUF kwa sababu haoni mwelekeo wa chama hicho.
Wa naibu katibu mtendaji wa Jumuiya ya Vijana Taifa Bwana Chilumba, Mbaraka Chilumba. Yeye ni kiongozi mwandamizi wa chama cha wananchi CUF, akishika wadhifa wa naibu katibu mtendaji wa Jumuiya ya Vijana Taifa, yani JUVICUF. Kwa hiari yake mwenyewe, baada ya kutafakari kwa kina, ameona kuna haja ya kuungana na wale ambao walishusha tanga mapema. Kwa hivyo naye anataka kushusha tanga na kuweza kupandisha tanga jipya kwa ajili ya mapambano ya taifa letu kwa kukomboa wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo naomba nichukue fursa hii kipekee kwanza kukukaribisha rasmi kwenye chama cha ACT Wazalendo. Jisikie upo nyumbani, ni eneo huru, eneo la amani kabisa. Lakini la pili, kama chama tunategemea utashirikiana nasi pamoja na Watanzania wote katika kukijenga chama chetu na hatimaye kuweza kupigania haki na maslahi ya Watanzania kwa maendeleo ya taifa letu. Kwa hivyo leo naomba ndugu waandishi wa habari, namkabidhi ndugu Mbaraka Chilumba, kama nilivyosema ni naibu katibu mtendaji wa Jumuiya ya Vijana ya Chama cha Wananchi CUF, ambapo anaagana na chama hicho rasmi baada ya uteuzi ambao umefanyika hivi punde tu na Profesa Ibrahim Haruna Lipumba. Kwa hiyo baada ya kufanya tathmini yake ameona kuna haja ya kuungana sisi. Kwa hivyo karibu sana. Karibu sana uweze kuchukua kadi hii ya ACT Wazalendo.
Sioni mwelekeo wa CUF. Nilidhani kwamba baada ya mgogoro kuisha CUF tutajikita katika kuimarisha taswira ya chama chetu ambayo kwa kweli imeharibika sana kutokana na mgogoro na mwenendo wa viongozi wetu. Sioni jitihada yoyote ya viongozi kurejesha imani ya wananchi kwa chama chetu ambayo kwa kweli imepotea kwa kiwango kikubwa. Alipoulizwa kwa nini ameshachagua kujiunga na ACT Wazalendo, Chilumba amesema hivi karibuni akiwakilisha chama chake kwenye uangalizi wa uchaguzi wa bunge wa Jumuiya ya Ulaya katika nchi za Ubelgiji na Ujerumani, alisema kuwa anavutiwa na siasa za masuala ya chama hicho, sasa mchango wake katika kuwatetea wakulima wa korosho. Kwa muda mrefu ACT Wazalendo na kiongozi wake Mheshimiwa Zitto Kabwe wameshiriki ndani na nje ya bunge kuwatetea wakulima wa korosho na makundi mbalimbali kusini mwa Tanzania kwa ujumla. Nina imani hiki ni chama sahihi kwangu, alisema. Alipohojiwa kama ana mpango wote wa kugombea ubunge 2020, Chilumba ambaye ni msomi anayechukua shahada ya pili, yani Masters in Entrepreneurship and Enterprise Development katika chuo kikuu cha Dar es Salaam UDSM, amesema wakati utaamua. Kwa sasa ninataka kushiriki kamilifu kukijenga chama changu kipya kwetu Newala na Tanzania na kwa hali na mali. Mwisho, Chilumba amevitaka vyama vya upinzani kuendelea kushikamana, kwani bila umoja itakuwa ni vigumu kuiondoa CCM madarakani. CCM kila mwanachama mwananchi ameguswa na maamuzi ya CCM. Wakulima wameguswa, wavuvi wameguswa, wafanyabiashara wameguswa, kila kundi limeguswa na kuathiriwa. Cha muhimu ni wapinzani kushikamana ili kuiondoa CCM, alihitimisha Chilumba.
Mimi naitwa Mbaraka Chilumba, ni naibu katibu mtendaji wa Jumuiya ya Vijana CUF Taifa. Na kama ulivyosema, nimejiengua CUF na kujiunga chama cha ACT Wazalendo kwa lengo moja la kuendeleza mapambano. Kwa sababu kiuhalisia tulidhani baada ya mgogoro kuisha huenda CUF ingeweza kukaa Na kuweka mipango thabiti kwa ajili ya kuangalia namna ya kuikomboa nchi hii. Lakini kadri unavyojaribu kuona, huoni ule mwelekeo halisi ambao unaweza ukasema sasa tunaweza tukawakomboa watu maskini, hususan katika hii awamu ambayo tuko, namna watu wanavyopata shida. Kwa hiyo nimeona moja kwa moja chama ambacho tunaweza tukafika katika yale malengo ambayo tunayahitaji ni ACT Wazalendo. Kwa hiyo nimeungana na wenzangu ili tuweze kufika malengo ambayo tunahitaji tuweze kufika.
Chilumba anakuwa kiongozi wa kwanza katika viongozi walioteuliwa na Profesa Lipumba kuachana na chama hicho. Bwana, nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.